Sijui na nyingine inaitwaje, akasema muombe kwa imani na mkiomba kila mtu atafanikiwa. Mimi nilisali sana, kila nilipokuwa nikilala tu Zaburi 35. Kila nikifanya Zaburi 35. Mungu akanijibu, nikawa nimebeba mimba. Na yenyewe ikawa ina dalili mbaya, nikawa naumwa, nikamwambia Mungu nakuomba. Ya kwanza imetoka, lakini naomba uzidi kunipigania ili isiweze kutoka. Nilipofika miezi 5 nikakaa sawa. Nilipofika miezi 8 nikaumwa tena. Nikaenda hospitali, akasema lazima ufanyiwe ultrasound. Nikaenda, nilivyoenda nikafanyiwa, akaniambia mtoto wako amekaa vibaya tumboni. Ufanye haraka uende wakufanyie operation. Pale nimpigia mama nikamwambia mama, yani mimi hali nilionayo huku mbaya. Mama ni mtumishi wa Mungu, akaniambia wewe ndio. Na uhakika utatoka Dar vizuri, utafika huku Bukoba. Nikawa nimesafiri nikafika nyumbani, mama akasema hiyo roho ya operation tunaikemea, utajifungua kwa usalama na mtoto wako atakuwa mpaka Mungu atakapo.
Amina, amina.
Na pia nashukuru askofu, nakushukuru sana. Wewe ndio babangu, wewe ndio mama yangu.
Zawadi gani mimi nitatolea Bwana ila pokea sifa hizi tena pia zawadi, zawadi. Baba pokea.
Namshukuru ya kwamba yuko kwenye madhabahu hii tena. Meshakuwa mfalme kwa ajili ya uzao wake na kwa ajili ya mtoto wake, kwa ajili ya familia yake.
Yehova,
Ninalibariki jina lako.
imeandikwa kwa jina la Yesu Kristo, kila goti hupigwa na vitu vya mbinguni. Kwa jina la Yesu kila goti hupigwa na vitu vya duniani, na kila goti hupigwa na vitu vya chini, kwa utukufu wa Baba.
Mungu
Tumekuona na Violet Christian, tumbo lake kwa jina la Yesu ukaweka uzima ndani ya tumbo.
amekuona ukalifungua